Taarifa hiyo mtazamaji, ni kwamba shirika la kutetea haki za kibinadamu la Huria limewataka viongozi kufuata sheria za IEBC kama njia tu ya kuepuka vurugu na kuhakikisha kwamba uchaguzi wa amani ambao unatarajiwa kufanywa mjini Mombasa tarehe 23 mwezi Agosti. Na kwa mujibu wa ripoti iliyofanywa na shirika hilo kufuatia uchaguzi uliopita, baadhi ya viongozi walionekana kuchochea ghasia katika baadhi ya maeneo wakati wa kupiga kura. Pia baadhi ya vituo viliweza kushuhudia wapiga kura wakikabidhiwa zaidi ya karatasi za kupiga kura zilizohitajika, na wananchi pia walipata tabu kuyatambua majina yao, hivyo basi kulazimika kuondoka bila kupiga kura. Aidha, kulingana nao, tume ya IEBC haijakuwa imewajibika vilivyo katika kutoa mafunzo kwa wasimamizi wao vituoni, na shirika hilo libaini kuwa baadhi ya wapiga kura walisafirishwa hadi kaunti zingine kupiga kura. Shirika hilo limewataka wananchi kukataa kutumika na kuwachagua viongozi bora na sio bora viongozi katika uchaguzi unaokuja.
Changamoto kubwa ambayo imesababisha kwamba kumekuwa na spoiled votes nyingi sana. Na in the future moving forward, nafikiri tutakuwa kuna jukumu sisi kama Wakenya, sisi kama nchi kuhakikisha kwamba tunawekeza sana rasilimali nyingi kuhakikisha kwamba Wakenya wasizingatie tu kuhakikisha kwamba tunaenda kupiga kura kwa amani peke yake, but pia tunaenda kupiga kura mtu anayefaa, na pia kuhakikisha kwamba tunaelewa kwa nini tunapiga kura.